أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine ambayo tumeipata sasa hivi. Kabla sijamkaribisha Sheikh Hamad Qasim, ninatoa tangazo kwa kina mama baada ya kuomba msamaha kwa makosa ambayo yawezekana ikatokea kuhusiana na wao, labda sauti hawafikii vizuri, labda kama kuna picha wanakuwa wanakusudia kuona labda hawazioni. Na hii baada ya salati al-maghrib imesikia pia kwamba hawajasikia sauti vizuri. Inshallah tunawatangazia kwamba hayo mambo yatarekebishwa na mtusamehe inshallah. Jambo jingine ni kwamba kama kuna swali ambalo linahusiana na masala ya utesi katika familia na majumba, ni vizuri maswali kama hayo yaandikwe haraka haraka, pia niweze kupata mimi, kwa sababu maudhui hii itakuwa na muda mmoja na ikienda mpaka mwisho kuna muda mchache ambao tutauacha ili watu waweze kujibiwa maswali ambayo watakuwa wameandika. Kama mnavyofahamu, maudhui za Sheikh Hamad huwa kuna maswali mengi, muda mwingine mengine huwa inashindikana kujibiwa. Jambo jingine pia, kuna baadhi ya watu naona nia zao yawezekana ni njema, wanapenda kupiga picha hapa. Nia yao labda ni njema, anapenda amuone Sheikh akija hapa chap amtoe. Tunawaomba msamaha tena, msipige picha tena. Wale watu ambao wana sijui nia yako ni ipi picha hiyo kuitoa, lakini picha kama hizo swar ambazo za photography kupitia njia ya simu, hatuzitaki picha kama hizo, hatutaki picha ipigwe hapa. Na kuna watu sasa wana tabia mbaya, picha inapigwa, mtu anaenda kuipeleka katika mambo yake mabaya ambayo anayakusudia.
Kuna watu wamepelekwa picha zao katika sehemu zinaitwa ma Facebook huko, hata walikuwa wataki, sasa hivi picha zao zimeshaingia huko, hata Facebook hawajui kuitumia. Kwa hiyo hatutaki tabia kama hizo. Kama unajua umeshapiga picha, kaa na picha yako hiyo, utajua utaifanya nini, lakini usipige picha nyingine tena. Taraji mmenielewa vizuri. Sheikh Hamad falyatafadhal katika meza. Shukrani wa bro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndugu zangu, madada zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa tumeweza tena katika huu msikiti ambao alhamdulillah ni msikiti ambao umekuwa na haraka nyingi, alhamdulillah, kwa juhudi ya ndugu zetu hawa ambao wanajishughulisha na jambo hili, na tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza azinufaishe haraka hizi kwa umma wetu wa Kiislamu, na pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba ya kuwa awalipe wote wale ambao wanajishughulisha na haraka hizi katika kuelimisha umma na vile vile katika kuwafanya ndugu zetu na madada zetu wawe watapitisha wakati wao kwa njia ya manufaa katika wakati huu ambao wengi wako katika likizo na wengi ambao huwa hawana mwelekeo huishia katika kufanya mambo ambayo hayana maana au mambo ambayo ni ya haram, waliyadhu billahi min dhalik. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kama ilivyokuja katika hadithi ya kuwa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-siha wal faragh. Kuna neema mbili ambazo watu wengi huwa wako hasarani katika neema mbili hizo, nayo ni mtu kuwa na siha nzuri na mtu kuwa na wakati wa kupitisha. Sasa wengi hufeli katika neema mbili hizi, yani hutumia katika mambo ambayo hayana maana au mambo ya haramu. Lakini pindi tunapokutana mahali kama hapa patukufu na tukawa tunazungumzia mambo matukufu matukufu kama haya ambayo tutayazungumza inshallah, basi hapa huwa kuna faida nyingi sana. Moja faida ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja pia katika hadith, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alayhim as-sakina, nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi wanapojumuika watu katika nyumba ya nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hupatikana na mambo yote haya. Kwanza asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwateremkia wao utulivu. Pili, huwateremkia wao malaika wakawafunika kwa mbawa zao. Tatu, na huwa vile vile huwafinika wao rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa iko na wao. Na nne, Mwenyezi Mungu huwa akiwataja pamoja na wale ambao wako pamoja na yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate hayo yote. Sasa maudhui ambayo nimepewa ni sababu za utesi majumbani, na tuliwahi kuzungumza maudhui haya, sijui sikumbuki tu kama unwani ilikuwa ni hii hii, lakini tuliwahi kuyataja.
Kwa hivyo inshallah itakuwa ni kurudia mengi katika yale ambayo tumeyataja, au pengine kuongeza hapa au kupunguza pale. Lakini nini umuhimu wa maudhu haya? Kwa nini ikawa kila mara tunataka kuzungumza juu ya haya? Kwa sababu Uislamu unataka majumba yetu yawe hayana utesi. Ndio sababu ikawa haya ni maudhu muhimu. Na pindi nyumba zetu zikiwa na utesi, basi tuna hasara kubwa sana sisi ambayo twaipata. Majumba yatakikana yawe ni mahali ambapo pa kutoa ajial, generations ambazo zitakuwa ajial hizo ni zenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni zenye kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni zenye kutukua mafunzo wakafanya ya kuwa wale ambao ni as-salafu salih na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ruwaza njema kwao. Kwa hivyo haiwezi kupatikana haya katika majumba ambayo kuna utesi ndani, katika majumba ambayo kuna mivutano, kuna mambo ambayo ya watu kuwa wako katika uadui saa zote, kama vile tunavyoona mambo haya yakitokea katika mengi ya majumba yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusema haya amesema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na Mwenyezi Mungu amejalia kutokamana na nyinyi nafsi zenu wake zenu. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan, na akajalia kutokamana na wake zenu hao watoto na wajukuu. Warazakakum min at-tayyibat, na Mwenyezi Mungu akawaruzuku vile ambavyo ni vyema. Afa bilbatili yu'minun wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Hii neema kubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anauliza, je, wao wanaamini batil na hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaikufuru? Ni neema kubwa hakika kuwa katika majumba yetu kutatoka mazuri yote hayo, watoto na wajukuu ambao wote wanakuwa katika mstari wa mbele katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni nyumba ambazo tunataka zikitoa ajali hizo wawe ni watu ambao wala si wengi tu, bali ni watu ambao wako katika hali nzuri ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataweza kujifakhiri nao siku ya Kiyama. Na tusahau pia ya kuwa majumba ndipo mahali ambako kunahifadhika siri za mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu amejalia nyumba za watu wema huwa zimestiri mambo mengi, na hutoa fursa katika majumba hayo hata wale ambao wanaachana, Mungu asijalie kutokea mambo kama hayo, lakini hata watu lao kama waachana, basi wakawa wao wana wakati ya kukata shauri ya kuwa je, wao watataka kuendelea na ndoa yao au la, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura At-Talaq, ya ayuha nabiyu idha talaqtum an-nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, ewe nabii, yani akatibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote ambao ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa pindi mtakapowaacha wanawake basi waacheni kwa ida zao, kisha muhisabu yale zile eda zao mpaka yani eda imalizike. Kisha Mwenyezi Mungu akasema Subhanahu wa Ta'ala, na muogopeni Mola wenu, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu anatumia ibarat za kiajabu kabisa juu ya kuwa wewe mwanamke umemwacha. Mwenyezi Mungu anasema bado ile nyumba yake mwanamke, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Wala yakhrujna, wala wao hawana ruhusa ya kutoka, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa pindi watakapokufanya uchafu wa wazi wazi, pale tena huwa yule shetani hafai tena kukaa pale katika nyumba. Mtu ambaye atafanya kinamna hiyo uchafu wazi wazi, basi huyu wa kutolewa. Lakini ikiwa hayakufika hadi hizo, ni masala yale ya kawaida ya watu wamekosana, wakateta, wakaachana, basi ili katika kutaka kuyaficha yale ambayo yametokea, abakie mwanamke pale pale.
Na mwanamume pia aambiwa ikiwa kutakuwa na uwezekano yeye kulala mahali kando na mwanamke kando, wasilale chumba kimoja, pia aweza akaendelea kukaa. Na mwanamke awe atampikia mume yule ambaye amemwacha, na pengine atakuwa hata akijipamba pia imeruhusiwa, japokuwa yule amemwacha talaka rajiia, lakini aruhusiwe mwanamke pia kujipamba. Kwa nini? Ili ilete ile hamu ya kutaka kurudiana, japokuwa hawaruhusiwi mpaka kufanya kile kitendo, kile kitendo haruhusiwi, itabidi mwanamke katika baadhi ya madhahib kama madhhabu ya Abi Hanifa ni kuwa lau kama atamuingilia katika ile eda yake, basi hiyo ni ishara ya kuwa amemrudia. Japokuwa maulama wengine walikhtalifiana na Imam Abu Hanifa katika jambo hilo, walisema la, ni mpaka itoke ile tasrihi ya kusema ya kuwa nimekurudia, Lakini kwa madhehebu hiyo ya Imam Abu Hanifa ni kuwa hata kama hakusema mwanamume ya kuwa kumwambia mwanamke nimekurudia, lakini akamuingilia mwanamke katika wakati ule wa eda, basi itakuwa ni ishara moja kwa moja ya kuwa yeye amemrudia. Haya yote nayasema kwa kuonesha majumba namna gani yanaficha zile siri ambazo ya matatizo ambayo yanaweza kutokea, ili iwe ni mahali pa watu kuweza kuzihifadhi siri hizo, na ili isiwe ni namna ya watu kutokea kashfa na kadhalika, kama vile ambavyo yanavyotokea leo. Kwa bahati mbaya watu huwa pengine hata hawajaatana, lakini ukaona watu tena wanatupiana mizigo kwa madirishani na kuletwa mikokoteni na kadhalika na kadhalika, mambo ambayo hakika ni kinyume kabisa na mafundisho yetu ya Uislamu. Sasa ikiwa tutatukulia ya kuwa nyumba ni mfano wa hivyo, na tunaweza kutukulia nyumba ni mfano wa mujtama mdogo ambao ni sehemu katika mujtama mkubwa. Kila nyumba ya Kiislamu huwa ni mujtama mdogo ambayo ni sehemu ya mujtama mkubwa. Basi tuzingatie ile aya Mwenyezi Mungu anaposema Subhanahu wa Ta'ala, walbaladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Walbaladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la ya'ti illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mji ambao ni mwema, basi matunda yake au mimea yake hutoka vizuri sana kwa idhni ya Mola wake. Lakini ule mji ambao ni mbaya au ardhi ambayo ni mbaya, basi huwa hautoki mimea yake isipokuwa kwa taabu sana. Kama kusema ya kuwa nyumba ambayo itakuwa ni nzuri, nyumba ambayo itakuwa haina utesi, basi matunda yake yanatoka kwa haraka na inaonekana katika kizazi chao na kadhalika. Lakini tunapoona vizazi vimekuwa havina kumwabudu Mwenyezi Mungu, havina mwelekeo, wao ndio wengi katika madawa ya kulevya, wao ndio wengi, tunajua kuna tatizo katika majumba yetu, Na hayo matatizo ndio ambayo tunataka kuyazungumza leo. Ni sababu gani ambazo husababisha kukawa na utesi na kukawa na majumba ambayo hakutoki matunda mazuri, bali kutoka matunda ambayo si mazuri, au kwa taabu, hayapatikani yale mazuri isipokuwa kwa taabu. Sababu ya kwanza ambayo tutaizungumza inshallah ni ukosefu wa ilmu na ukosefu vile vile wa kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao hawana ujuzi, hawajui kabisa yani sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo husababisha haya katika kufanyika mengi ambayo si mazuri katika majumba yetu. Kisha kuna vile vile watu wanao ujuzi, wanajua kuwa hili ndilo litakikanalo, hili ndilo la sheria, lakini wakalikataa, wakafuata mengine, wakawa wao ni Waislamu jina tu, lakini pindi inapokuja masala ya kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majumba yao, wao hawako tayari. Kwa hivyo kwanza tukumbuke ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, aya ya 36 Suratul Isra, Mwenyezi Mungu anaposema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa wala usifanye Jambo lolote lile ambalo huna ujuzi nalo, hakika masikio yako, macho yako na moyo wako, yote hayo yatakuwa ni yenye kuulizwa juu yako wewe siku ya Kiyama. Hii ni aya ambayo yatufundisha ya kuwa tuwe na ujuzi juu ya yale mambo ambayo tunayafanya. Wewe unataka kuingia katika ndoa, ni muhimu sana ujue, je, haki zako ni nini? Haki za mke wako ni nini? Vipi utaweza kukaa na mke wako kwa vizuri? Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kwa mtu kuyajua, na mengineyo ambayo yatafungamana na tangamano lako lile baina yako wewe na ahli yako. Lakini utakuta mara nyingi watu huwaingia katika mambo haya ya ndoa bila ya ujuzi wowote ya kuwa watakuwa vipi, haki za mkewe ni nini, haki zake yeye ni nini, wataishi namna gani, yatakikana wafanye nini, watakikana wasifanye nini. Haya yote ni mambo ambayo wengi hawayajui, na wengine huja wakayapata haya pengine katika mafundisho ambayo si Kiislamu, kama vile yanavyotolewa katika magazeti na katika TV na katika vipindi. Basi wakiona yale, wao huona haya ndio yale ambayo yatakikana kufanywa, na alhali mengi huwa ni ya upotofu na mengi ambayo huwa ni kinyume na sheria yetu ya Kiislamu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya nyingine, innamal mu'minun alladhina amanu billahi wa rasulihi. Yani hii pia ni aya ambayo inaonyesha ya kuwa si masala mtu ya kujua tu akawa hatekelezi, lakini itaka wewe ukijua ya kuwa hivi ndivyo sawa ufuate, na ukijua ya kuwa hivi si sawa uache. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Hakika walioamini kikweli kweli ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakamwamini Mtume, kisha wasifanye shaka katika nyoyo zao, shaka ya kuwa amri hii ambayo imekuja au jambo hili ambalo limekuja katika Uislamu kweli ndilo bora, au bora ndi lile ambalo nimeliona mimi katika gazeti au kwenye TV au katika jambo lingine, lile ndilo bora zaidi kuliko hili la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo asifanye shaka kabisa katika moyo wake. Wajahadu, na wakajitolea katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali yao na kwa nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Kwa hivyo hao wakisema ya kuwa wao ni wenye kuamini, basi ni wa kweli. Lakini wewe ikiwa imani yako ni kwa muamini Mwenyezi Mungu na mtume, lakini vitendo vyako watu kuwa mafunzo ya huyu na huyu ambaye wao sio ambao watakikana wafuate, kufuate sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hayo ni kujidanganya. Na ni kama vile ilivyokuja katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Yani iman si tu kule mtu kutamani kwa mimi na mimi ni katika wale walioamini, lakini ni kile ambacho kimetulia katika moyo wa mtu na amali yake ikasadikisha kile ambacho ameamini. Kwa hivyo lazima zilingane imani na vitendo. Haiwezekani kuwa wewe waamini Mwenyezi Mungu na mtume, lakini vitendo vyako vyote onekanavyo wewe vaonesha kwa huamini Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hivyo kuamini na kutenda lazima zifuatane, ziko sambamba siku zote. Najua mara nyingine kweli huwa sisi imani zetu huwa dhaifu, na mara nyingine huwa sisi ni maasi, tukafanya mambo ambayo ni kinyume na vile ambavyo tunatakikana kuyafanya. Kwa hivyo pale huwa imani zetu zimeshuka, kuna udhaifu fulani katika imani zetu. Lakini huweza kufika mtu hadi akawa hana imani kabisa pindi atakapokataa kabisa kabisa ya kuwa ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ya sawa, akasema ya kuwa hapa kumekoseka, mimi sikubali amri hii ya Mwenyezi Mungu. Atakaposema hivi Muislamu, basi huwa yeye ameshatoka katika Uislamu moja kwa moja, na huwa lazima mtu yule asilimishwe upya, kwa sababu hakuna
Muislamu ambaye aweze kusema maneno kama hayo ya kuwa yeye anaikataa amri ya Mwenyezi Mungu au anaona kwa ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekoseka na yeye ndio yuko sawa, au fulani ambaye yeye ni mtu wa kisasa ametoa mambo yake na yeye ambayo yaona kuwa ni bora zaidi kuliko yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika madhahir ya ujinga ambao uko sana katika mahali kwingi Ambako nimewahi kutembelea, ni kuwa kuna baadhi ya watu ambao ukitaja masala ya zina kwa mfano, yeye anadhania ya kuwa zina ni ikiwa wewe una mpenzi wako kisha ukaenda ukafanya kitendo cha ngono na mwanamke mwingine, au mwanamke yeye ana mpenzi wake basi akaenda akafanya kitendo cha zina na mwanamume mwingine, huyo ndio amezini. Lakini yule ambaye ana partner mmoja hata kama hajaoana naye wala hawafanyi zina. Ziko itikadi kama hizi. Na kuna watu ambao ni Waislamu ambao wanaitakidi mambo haya. Tuliwahi kwenda mahali huku Kaloleni ndani ndani, tukaenda tukaozesha familia 100 ambao walikuwa wameishi wao kwa muda mrefu, wengine mpaka wamepata wajukuu hawajaoana. Basi kwa kuwa ametagua mke kimila vile, wamehalana yani. Ametagua mke, amekaa naye na amempa na nyumba na nini, wakaa pale hawajaoana wao. Sasa kwa nini msioane? Asema wajua mambo ya mahari na nini na kadhalika, hutukua muda kwetu huku. Huwa ni mambo marefu sana. Kwa hivyo huona tu afadhali tuanze maisha, kisha baadaye tukiwa tayari sasa tutafanya hayo. Sasa ndipo walipoambiwa ya kuwa la, wao waishi katika hali ya kuwa wazini. Ndipo pale sasa wakatoka wasichana ambao Mwenyezi Mungu amewapa ghera katika dini yao, wakalipa wao gharama zote za kuozesha familia 100 zile. Tukawaozesha wote kwa jumla kwa siku moja. Kwa sababu ya kuwa walikuwa wanaishi maisha yani ambayo kama ninavyosema ya ujahili, ya kuwa wao wanaamini ya kuwa maadamu yeye amekaa na mtu mmoja basi yeye yuko katika sawa. Na wengine huwa na wake wawili watatu, lakini huwa amewaita wake zangu japokuwa hajawaoa. Basi amini hazini. Ni mpaka pale ikiwa sasa atakwenda nje akamtukua mke wa mtu au nini, basi ndio atakuwa amezini. Na kuna baadhi ambao pia wanaitakidi ya kuwa masala ya wali mathalan ya kuwa si muhimu katika ndoa. Utakuta mara nyingi watu hufanya maharusi makubwa makubwa na watu kukaalikwa na kadhalika. Hata ukija pale wakati wa kuozesha sasa, ukiuliza, je, babake huyu msichana yuko wapi? Basi sasa unongonezwe katika shikio, uambiwe wajua babake huyu na mamake waliachana kitambo sana. Sasa yuko wapi? Hata hajulikani pale mahali alipo. Aka sasa mtaozesha vipi bila idhini ya wali wake? Yuko babake kumlea hapa. Babake kumlea hafai. Basi kuna mjomba wake, kuna huyu, kuna huyu. Basi huwa pale mambo ya aibu kubwa sana, manake na watu wamejazana msikitini pale, mara usikie ndoa ile haiwezi kufungwa kwa sababu watu wana ujinga mkubwa sana katika jambo hili. Pesa nyingi hutilifika na maharusi makubwa makubwa, kumbe lile jambo ambalo ni muhimu la kupatikana idhini ya wali halikufuatwa. Watu hawakuliona kwa lile ni jambo ambalo ni muhimu. Na ziko hadithi za Mtume ambazo zasema habari hii ya kuwa kama ile hadithi iliyopokewa na Mwana Aisha radhiallahu anha ya kuwa mwanamke yote ambaye ataolewa basi na idhini ya wali wake, fanikahuha batil, akarudia mara tatu, fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil, yani nikahi yake haiko sawa, iko batil na haikubaliki, na mpaka pale mwanamke atolewe idhini na wali wake, basi ndipo itakapokuwa nikaha ile inahesabiwa ya kuwa iko sawa. Na kuna vile vile mambo ambayo yahusiana na masala ya tatbiq, ya kuwa kuna baadhi ya madada zetu, Mungu awaongoe, huwa wao alhamdulillah wako mbele sana katika kuswali, kusoma Qur'ani na kadhalika, lakini ikifika katika masala ya kuwa mumewe ameongeza mke, la, pale sasa huwa kiyama kimesimama, na huwa yeye haitaki kabisa sheria ile. Huwa kama aliyeka sheria ile ni Mungu mwingine, na yule Mungu aliamrisha habari ya kuswali ni Mungu mwingine. Japokuwa haya mambo nitayasema, kuna wanaume pia ambayo hawayafanyi kwa njia ya sawa. Hilo tu lazima tulikubali. Lakini pindi mwanamke atakaposema ya kuwa mimi sheria hii sikubali ya kuwa mwanamume aweza kuoa zaidi ya mke mmoja, basi huwa hapo hakika amekwenda kinyume kabisa kabisa na yale ambayo ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha. Na kuna baadhi ya wanaume vile vile kama tulivyosema ya kuwa huwa hawatabikishi usawa katika masala haya pindi anapooa mke zaidi ya mmoja. Sasa huwa amelemea upande mmoja, huwa anamfanya mwanamke mmoja kwa sababu yeye pengine ni mke ambaye Ameshazaa watoto wengi, basi huona labda yeye hana haja tena ya kuwa na yeye, sasa anataka huyu mke mpya awe saa zote yuko na yule mke mpya, au kwa sababu ya kumwogopa yule mke mwenye watoto, basi amtupe yule ambaye ni mpya, awe kimwendea mara moja moja. Hii yote ni katika makosa ambayo yanafanyika katika sheria, ambayo kuonesha hakika baadhi yetu huwa twajua sheria yatakikana kufanya usawa, lakini huwa kwa sababu ya sababu zetu wenyewe za kimaslaha, basi huwa tukijaribu kuyahepa baadhi ya mambo. Sasa hili ni moja katika kosa, kwa hivyo ya kuwa utesi huzuka sana kwa sababu ya kuwa watu ima hawafuati sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuwa watu huwa hawafuati ile sheria vile inavyotakikana. La pili ni katika masala ya kuchagua mke na kuchagua mume. Kuchagua mke na kuchagua mume limesisitizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa man zawaja karimatahu
Min fasiqin faqad qata'a rahimaha, yule ambaye atamwozesha binti yake mtu fasik, mtu ambaye hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, jitu asi, basi ni kama amemkatia kizazi binti yake yule. Kuhimizwa ya kuwa watu wafanye bidii katika kumjua yule mume anayemuoa binti yake ni mume wa kisawasawa au la, na ikiwa si wa kisawasawa, basi hufai wewe kumtoa binti yako ambaye unamlea wewe kwa Uislamu na kumvisha hijab na jilbab na pengine vaa ninja na kadhalika, uje mtukue ndio kampe jitu asi, jitu ambalo halijali kumfanya lolote msichana yule. Hakika ni makosa makubwa sana ambayo yanafanyika, na kuna baadhi ambao ya wazazi wao hawaangalii chochote, wao huangalia mali, wakaangalia yule bwana tokapi, ni mtu wa wapi, ni kabila gani, hayo ndio kwake muhimu. Dini haiulizwi kabisa. Pengine akisikia jina lake ni Hamadi, ni Umari, basi Muislamu huyo basi, tosha. Mtu ziba paa lake bwana, mtu ziba paa lake, yani atolewe haraka haraka yule binti apawe mtu, hata kama mtu yule hafai chochote, au kama mtu yani si mtu wa kisawa sawa. Hakika hizi ni huja ambazo zinatumika katika kuwaozesha mabinti wetu ambao tumewalea vizuri, tukawaozesha watu ambao hawafai. Na akisikia basi mume atoka Arabuni au mume atoka Canada, atoka Uingereza, oho, huyo ndio hafai, tunangoja nini tena? Mambo si hayo tena. Maanake wafikiria yale maslaha ya kilimwengu ambayo atayapata, lakini mara nyingi huishia mambo yale kama ambavyo tuyaona sisi katika maofisi yetu, huishia mambo yale kutofaulu na huishia mambo yale yakaja kaleta misiba kwa yale ambayo hutokea baadaye. Kwa hivyo na vile vile mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa mwanamke huolewa kwa uzuri wake, kwa cheo chake, kwa mali yake, maanake mtu tizama mali yake, akatizama cheo chake, akatizama uzuri wake na kwa dini yake. Lakini Mtume akahusia nini? Akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, wewe kuwa mshindi kwa kumpata yule ambaye ana dini, basi hapo utakuwa wewe ndiyo umefanikiwa. Lakini pindi utakapo wewe kwenda kutukua mwanamke kwa sababu tu ya uzuri wake, ukaona sura zake ni nzuri sana, au shape ya mwili wake ni nzuri sana, au ukatafuta wewe mwanamke na cheo, cheo ni hiyo mambo ya kabila, huyu atoka kabila fulani bwana, ukoo fulani bwana, basi hapo ukaona wewe ndio umpata, inaweza kuwa umpatwa wewe, Au ukatagua wewe kuwa mwanamke ambaye yeye ana mali na kazi nzuri, atia mshahara kila mwezi, yeye hapo hakutoki laki hapo kwa ingia nyumbani, ukaona hizo zitakwenda kusaidia pale nyumbani. Hayo ni mambo ambayo watu huyatizama sana badala ya kutizama dini. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo yaleta vile vile utesi baadaye, kwa sababu wewe hukutagua dini. Kwa hivyo pindi mwanamke yule anapoingia katika nyumba yako, na pindi mume yule ambaye sio kisawasawa anapoingia katika nyumba yako, atakapokuja kuyafanya yale mambo ambayo ni kinyume na dini kabisa, basi huna mtu mwingine wa kujilaumu isipokuwa wewe au wale watu ambao wewe wamekukinaisha kuwa muoane na mtu kama yule. Itakuwa wao sasa ndio wakulaumiwa kwa kuwa hawakufuata lile litakikanalo katika masala ya dini.
Na kuna kisa kile cha Saidina Umar radhiallahu anhu ambapo mtu alikuwa ataka kujulikana mtu yule kama ni wa kisawasawa au si wa kisawasawa. Akaja mtu akasema, mimi namjua huyu bwana kwa yeye ni mtu wa kisawasawa. Saidina Umar akaanza kumuuliza maswali mengi, akamwambia, je, umewahi kusafiri na yeye? Akasema la. Je, umewahi kufanya biashara na yeye? Akasema la. Mwambie basi umemjua vipi? Au umemuona tu msikitini labda inama akiinuka? Akasema namuona msikitini akiswali. Akamwambia basi hiyo haitatosha kuwa mtu huyo ni mtu wa kisawasawa, kwa sababu ni wengi ambao huingia msikitini wakaswali, lakini ikawa watu wale hawajakuwa kuwa ni watu wa kisawasawa. Pengine hujui, pengine amdai mtu pale msikitini ankuja naye kuswali kwa sababu kuna mtu amdai pale, ile akitoka amshike amlipe ile deni yake, au ankuja kuomba, au ankuja kwa mambo kama hayo. Sikia kuna sadaka pengine ankuja pale. Kuna watu huingia msikitini kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hivyo watu wasitukulie kuwa kwa sababu watu huingia msikitini moja kwa moja ikawa mpaka mtu yule uamiliane naye, usafiri naye mara nyingine, umjue muamala wake namna gani wa kipesa na kadhalika, basi ndipo utakapokuja kumjua kweli ni mtu wa kisawasawa au la. Mimi kuna watu wengi nawajua hapa mjini, lakini hakika sikuwajua vizuri mpaka niliposafiri nao. Na kuonesha hakika hikma kubwa na busara kubwa ya Saidina Umar radhiallahu anhu. Niliposafiri nao nikaja nikawaona kumbe ni watu ambao si vile ambavyo nilikuwa nimewafikiria. Pengine kwa sababu ya mazuri yao, au pengine katika pia kasoro zao nikaziona. Kwa hivyo hakika mtu pale unaposafiri naye, unapoamiliana naye na kibiashara na kadhalika, ndipo unapojua kuwa ni mtu wa kisawasawa au la. Kwa hivyo moja la pili ambalo pia lasababisha utesi ni kuwa watu huwa hawakuchagua dini katika kuchagua kwao mke au kuchagua kwao mume, na yale ambayo hakika huwa tukisikia katika maofisi yetu mambo ya kusikitisha sana. Baadhi ya wanaume na wanawake ambao hizi vyombo ambavyo vimetuingilia sasa, watu kuweza kuwasiliana kwa Skype na vile vile kuwasiliana kwa hizi ambazo zinaitwa WhatsApp, ni mambo ya kusikitisha sana. Kuna baadhi ya mashtaka ambayo yametufikia ya kuwa baadhi ya wanawake huwa wakizini kwa kupitia zile hivi vyombo hivi, Skype na wanaume wengine. Mwanamume yuko huko Arabuni au wapi, basi wakawa wanawasiliana kwa ile, kisha yeye anamuonesha sehemu yake siri na yule anamuonesha sehemu yake siri, na wakawa wanafanya kitendo kama cha ngono kwa kupitia vyombo kama hivi, waliyadhu billahi min dhalik. Na mambo haya ya nini hiyo pia ya balaa hizi za WhatsApp sasa pia yameleta matatizo kama hayo. Sasa utaona hapo dini ndio ina dori kubwa katika kutulinda na hivi vyombo. Waweza kuwa vyombo vile unavyo, lakini unavitumia katika mambo ambayo ni ya kheri, mambo ambayo leo waweza kuwa kuna jambo muhimu la dini ukaweza we pale pale ukamwasilishia mtu, kiwa ni khutba imetolewa pale pale ukaweza kumpelekea mtu akamwambia, angalia khutba hii imetolewa mahali fulani, ina mambo mazuri kadha kadha kadha. Waweza kufanya hivyo kwa Skype, waweza kufanya hivyo kwa hii WhatsApp pia vile vile. Lakini badala ya watu kwa sababu ya kukosa dini ya kutumia katika mambo hayo, wakawatumia katika mambo mengine ya maasi. Na hii ni kawaida ya kuwa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuumbia, si kisu hichi na bunduki na kila kitu, waweza ukakitumia katika mambo ya kheri, na waweza vile vile ukatumia katika mambo ya shari. Ni wewe mwenyewe sasa kwa una dini au la. Ikiwa unayo dini utakitumia katika mambo ya kheri, na ikiwa huna dini utakitumia katika mambo ya shari. Jambo lingine vile vile ambalo linaleta utesi katika nyumba ni watu kuishi maisha ambayo si mustawa wao. Kila mmoja katika sisi ana mustawa wake wa kimaisha. Mimi nimeumbiwa mathalan, mshahara wangu ni 10,000 kwa mwezi. Kwa hivyo na maisha yangu ambayo naweza kuishi mimi na zikanitosha zile 10,000, na nikaweza mimi kutazama familia yangu, na nikaweza mimi nikaishi maisha ambayo ni heshima. Kuna wengine ambao pengine wapata tini kuliko hapo na waishi. Wengine wapata 5,000, wengine 6,000 kwa mwezi, na waishi maisha ya heshima. Haumuoni akaenda kimuomba mtu, wala humuoni akifanya balaa zozote. Na wengine taban mishahara yao ni mikubwa, kwa hivyo wataishi kwa mujibu wa maisha yao yale ambayo yanasibiana na pato lao. Lakini tatizo ambalo tuko nalo sisi, hasa sisi Waislamu, Kwa bahati mbaya tumeingilia masala ya mtu kuishi maisha ambayo si laiki yake. Yeye apata mshahara mdogo, maisha yake aishi maisha ya juu kabisa. Haya ni katika mambo ambayo yanasababisha vile vile utesi katika majumba. Kwa hivyo na hapo yaweza kuwa ni yeye mwenyewe yule mume kwa sababu ya kutaka mengi ambayo hajaweza kuyafikia kwa pato lake. Kwa mfano ataka kuoa mke wa pili, yeye pato lake la kumtosha mke mmoja tu, lakini ana lazima awe na mke wa pili na watatu na wanne, kwa sababu afuata ile aya yeye, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Lakini ina masharti yake aya hii. Sharti ya kwanza ni kuwa una uwezo. Sharti ya pili ni nini? Ni kufanya uadilifu. Kwa hivyo wao wakali sana pindi wanapoambiwa bwana ya kuwa hapa wewe hujatimiza vizuri. Mwenyezi Mungu bwana ashasema, Mwenyezi Mungu ashasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', na pengine akuzidishia na kile aya nyingine ambayo yasema kipande cha aya ambacho chasema ya kuwa in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli, wakiwa ni mafukara Mwenyezi Mungu atawatolea fadhila zao. Hapo huwa wamepotosha ile aya, kwa sababu kuna na aya ambayo yafuata baada ya hapo ambayo Mwenyezi Mungu asema nini? Waliyastafif alladhina la yajiduna nikahan, wale ambao hawajaweza kuoa basi wao wajiweke katika hali ya nini? Ya utawa, wajiweke katika hali ya kustahimili. Mwenyezi Mungu hakusema tujivurumizeni tu ingieni. Na hadithi ya Mtume pia iko wazi ile ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye ashamiliki cha kuoa na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwa sababu kule kuoa inamsaidia mtu katika kuweka macho yake chini na inamsaidia vile vile katika kujihifadhi na maasi ya ngono na kadhalika na kuzini. Waman lam yastati, lakini yule ambaye hajaweza, fa alayhi bisawm, yeye na afunge. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam jivurumize tu hivyo hivyo, ingia tu wewe, riziki iko itapatikana tu. Aambiwa afunge. Kwa nini? Kwa sababu ile kufunga pia ina kazi ya kumzuia mtu na maasia. Kwa umeweza, ahlan wa sahlan, la hujaweza basi kuna mbinu nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ametufundisha. Lakini sisemi, sitaki mtoke hapa mseme ya kuwa maskini hawafai kuoa. Sisemi hivyo mimi. Kwa sababu kuna baadhi wengine wanaweza kusema kuwa shekhe bwana asema kumbe maskini wakae hivi hivi tu bwana. Sisemi hivyo. Maanake kuna wanawake wengine watastahimili, kuna wengine watakubali yale maisha ya chini mtakayoishi. Leo mmepata mtakula, hamkupata leo mtalala nyote wawili na njaa yenu na mtastirika, hakuna mtu ajuae. Si nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yaambiwa ya kuwa nyumba nyingi zilikuwa zikifuka moshi katika mji wa Madina, na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa hazifuki moshi. Mwana Aisha asema pengine tukiishi kwa tende na maji, yani au kwa mkate na maji, yani ni mambo ambayo yaonesha ya kuwa walikuwa watu wakistahimili ustahimilivu wa hali ya juu kabisa. Haikuonekana ya kuwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi basi yeye kwanza ndiye mwenye awe nacho na wengine wawe hawana. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana awwal man yajuu idha jaa an-nas wa akhiru man yashba idha shabi'a an-nas. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza yeye wa kuwa katika hali ya njaa pindi kunapoingia njaa katika mji, na alikuwa wa mwisho yeye kushiba pindi watu wanapopata sasa vyakula na kushiba. Kwa hivyo yeye alikuwa ni wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni uongozi bora. Ya ret kama viongozi wetu leo wangekuwa namna hiyo. Mara nyingine huja wakaamsha huko katika starehe zao na nini, kwamba watu wafana njaa huko bwana, kuna watu washakufa njaa sijui 100 na kadhalika. Basi sasa watatuombe pesa. Yeye mwenyewe pale kunjaa vyakula ndani ya nyumba yake na nini na hana habari watu wafizana na njaa na kadhalika. Lakini hatuko katika maudhui hayo, tuko katika maudhui ya yale yanayoleta utesi katika majumba yetu. Kwa Kwa hivyo mtu yataka aishi maisha yale ambayo aweza kuishi. Wanawake pia wawe ni wenye kuwa na huruma na waume zao, kama ambavyo wanaume vile vile watakikana wawe na huruma kwa wake zao. Mwanamke asimlazimishe mumewe jambo ambalo haliwezi. Hamjaweza nyinyi kuwa na TV, ngojeni, stahimilini mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowezesha. Hamjaweza nyinyi kuwa na gari, stahimilini mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowawezesha. Na wako watu alhamdulillah, kwa sababu ya ustahimilivu Mwenyezi Mungu kisha aliwafunulia. Hao matajiri mnaowasikia nyinyi katika miji yetu, msifikiri kuwa waliamka tu na utajiri. Wengi wao wamefanya kazi ambazo wengine waziona ni kazi. Mimi namjua tajiri mmoja ambaye leo ni tycoon, anieleza kuwa namna gani walikuwa wakitoka wakifuata yale malori yale ya safari yale, wakijua hapa malori yasimama, basi na wao pale wakiweka kambi lao, wakawapikia chakula watu wa malori wale, wakiwauzia vyakula. Hivi ndio namna ambavyo wali maadamu baadaye Mwenyezi Mungu akaja kuwafunulia, wakawa wao ni mataikuni, wana mitambo sasa na hivi na kadhalika, na wana kila aina ya kheri. Kwa hivyo huja watu wakaanza maisha kwa njia ambayo ni ya umaskini, lakini kwa sababu ya ile subra yao na kwa sababu ya kule kutia juhudi yao, Mwenyezi Mungu akawafunulia, wakawa wao ni watu ambao baadaye wana mali. Mambo mengine ambayo vile vile yanachangia sana katika matatizo ambayo tunayo leo ya utesi, taban ni vitu ambavyo tuvitumia vya za kutuondoshea akili. Tunajua sisi namna gani sisi Waislamu ndio tuko katika safu ya mbele ya kutumia miraa, na ajabu ya mmea huu ni mmea ambao hupandwa na wasiokuwa Waislamu, wakatuletea sisi Waislamu. Sisi Waislamu tukatoa pesa zetu zote tulizonazo zikaturudishwa kule kwa wasiokuwa Waislamu, wao wakanufaika kule kujenga majumba na kadhalika. Sisi huku tukawa twadidimia. Kwa sasa huku twauza sisi majumba yetu na twauza mashamba yetu na kadhalika, ili tupate kupata mmea huu. Wao kule wajenga na nini hiyo na mpaka inkuwa sasa pia wanasiasa ambao wataka kujipendekeza kwa hao ambao wapanda mmea huu, basi pia akaenda kwenye mkutano wa siasa pia hutokuwa naye kidogo, akaonesha kwa yeye ni mti ambao aupenda sana, mti mzuri huu sana huu unaleta manake nini, kuambia wale msifanye hofu, mimi nikiingia katika uraisi basi msifikiri kwa nitaupiga marufuku huu mmea. Nini, washajua ule mmea ni mbaya na wana wasiwasi wale, kwa siku moja kutakuja kupigwa marufuku na pengine kiongozi wa nchi au rais au nani. Kwa hivyo kutaka kujipendekeza kwa wale kule, basi huambie kuwa mmea mzuri sana, nafikiri hata ni dawa pia, sio hii ni dawa hii, inaleta manufaa makubwa hii na nini, basi kwa hivyo msijali, mambo mazuri, mambo yataendelea hivyo hivyo, mtaendelea nyinyi manake kufanya biashara yenu, na Waislamu kule watazidi kudidimia, kwa sababu ya pesa ambazo watawaletea nyinyi huku, muendelee kununua mashamba, mjenge majumba na kadhalika. Kwa hivyo vitu kama hivyo, na leo tumeingiliwa na msiba mkubwa zaidi kuliko miraa. Miraa bado waendelea kutuathiri upande mmoja, tayari na madawa ya kulevya nao yametuingilia. Kama kwamba ilikuwa hii miraa imechangia kiasi fulani katika mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu pindi unapotumika miraa imeleta msukosuko mkubwa katika majumba yetu. Majumba mengi yamevunjika kwa sababu ya miraa. Imekuwa wewe husikizi kesi isipokuwa utasikia miraa ikitajwa. Nyingi katika kesi zinazokuja kule kwetu mahakama na katika ofisi zetu za Sharifa Center, basi hutajwa miraa nyingi sana, 99% hutajwa. Kuonesha yachangia sana haya miraa katika kuvunjika majumba yetu. Lakini sasa kwa sababu ya kuvunjika majumba pia imekuwa watoto hawana mwelekeo, hakuna pia watoto kupata ruwaza njema kutoka kwa wazazi wao. Kwa hivyo ikiwa wale wazazi hawana jambo la kuwapa watoto, faqidu shay la yu'ti, Waarabu wasema, yule mtu ambaye hana kitu hawezi kumpa mwingine. Huna mwendo mzuri wewe, utampa vipi mtoto mwendo mzuri? Wewe umemlelea kwa kuona yeye na wewe ni mlaji miraa na kadhalika na kuvuta sigara, basi na yeye pale atakuwa pengine hatatumia ile miraa, lakini ajue kwa
Kwetu kwatumika kitu hichi, yeye atapata kitu kingine, pengine ataanzishwa bangi, ataanzishwa na jambo lingine, kwa sababu wewe hukuwa mfano mzuri. Wewe hukuwa ni mtu ambaye wakumshika mkono ukaenda naye msikitini, ukasoma naye Qur'ani, ukasoma naye nyuradi, ukafanya mambo kama haya. Yeye kitu akikumbukacho wewe ni kwa kuwa wewe ulikuwa wewe ukiingia nyumbani una bunda lako wewe, waja nalo pale walieka mbele ya TV, hutaki mtu yoyote pale kufanyia ghasia sasa. Basi wewe makuta wako nkodoka kwenye TV kule na watafuna madude yale tu. Huna time wewe hata kuzungumza na wao, kujua mishikili yao nini, hakuna urafiki wowote, kwa sababu miraa pia na tabia kuleta irritability, yani kuhisi wewe kuwa hutaki wewe matatizo ya mtu yoyote, wewe jiona wewe peke yako ndio mwenye matatizo tu. Iko tabia hii pia katika miraa. Kwa hivyo na kuondosha haya kadhalika. Wallahi katika nyumba moja nasikitika yale ndio yasikia, mtu ambaye yeye akiingia nyumbani basi huitawala yeye pale sitting room, na huwa amepiga marufuku mtu asipite mtu yoyote pale sitting room, si mkewe wala si watoto wake, yeye peke yake ndio yuko pale. Basi akija mtu pale huwa kama simba atakumrukia, mimi sina hapa kuna mtu kuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza yeye kama nilivyosema, akishakula ile miraa yeye huwa ahisi yeye yuko katika mafikra tofauti tofauti, jenga majumba na kadhalika, hataki awe disturbed kabisa. Pili, wengine huweka na mambo machafu pengine pale kwenye TV. Akawa pia tizama. Sasa aona kuwa wale watu wakija pale wataona yale machafu yale yanayotizama katika TV. Kwa hivyo hataki watu waje pale. Kwa hivyo asema mara nyingine huwa choo huwezi kwenda chooni mpaka upite pale sitting room, au kuna kijidirisha ambacho ndio upite kwa hicho kidirisha ushuke ndio uende kwenye choo. Basi watu huishia kupita kwenye hivyo vidirisha kwa sababu hawataki ile sitting room pale, watarukiwa na huyu bwana ambaye antawala. Mambo yamefika hadithi katika nyumba ya Uislamu. Na mtu ambaye nilimuita baadaye nikaja nikazungumza naye, anitolea aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Azijua vizuri aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni kwa nini ndio nikasema ya kuwa mara nyingine watu hawaijua dini lakini hawataki tu kufuata. Kwa hivyo ni mambo hakika ambayo ya kusikitisha ambayo yako katika majumba ya Waislamu na ambayo yanaeneza yanatia utesi mwingi sana. Kisha vile vile kuna masala ya tadakhul, kuna kuingiliwa watu katika ndoa zao na watu wa nje, kina mababa, kina mawifi, kina ndugu, mashemegi na kadhalika, kuja kuingia katika zile ndoa, wakawa wao wajaribu kuathiri kwa njia moja au nyingine. Haya ni mambo ambayo yanafanyika sana katika ndoa nyingi. Tumewahi kuona mengi sana yametokea, ndoa zikaharibika, kukatokea utesi kwa sababu ya kuwa wale ambao wao sio walioana, ni baba, ni mama, ni ndugu, ni shemegi, wifi, mameza, wao ndio wanaingilia zile ndoa wakaziharibu. Pengine yule mume na mke hawana tofauti ya hivyo, lakini wanapoingia wao sasa, basi zile tofauti ndogo ndogo zikafanywa kubwa, na mambo madogo yakawa makubwa, ikawa ni sababu ya utesi mkubwa sana kufika hadi pengine watu kuachana. Na kuna aya moja ambayo haiko katika mambo hayo, lakini yaonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatetea mume na mke ambao wao wenyewe wanatakana, lakini ikatoka mtu mwingine ambaye akawa ataka kuharibia yale. Katika aya ya 232 ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dhalika azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema pindi mnapoacha wake zenu kisha wakamaliza eda zao, basi msiwazuie, yani asitoke mtu ambaye ni wakando, pengine baba au ndugu au nani, msiwazuie an yankihna azwajahunna, wale waume wawaoe tena wale wake zao, idha taradhaw bainahum bilma'ruf, ikawa wenyewe wameridhiana, wale ambao wameachana sasa watakana,
Inaweza kuwa eda yake imekwisha, lakini kwa sababu atakana na ile ilikuwa talaka rajiia, basi iko fursa pale ya kuoana tena. Kwa hivyo msiwazuie nyinyi katika kufanya hayo. Hii aya asli ya kuteremshwa, kuna kisa ambacho cha sahaba mmoja aitwa Maqal bin Yasar. Huyu bwana yeye alikuwa na dada yake. Sasa dada yake yule akawa huyu mume akamwozesha, babake alikuwa amekufa, kwa hivyo yeye akawa ndiye wali wake, akamwozesha dada yake yule, kumwozesha yule bwana, akakaa naye muda fulani, kisha akamwacha asimrudie katika eda yake. Baadaye sasa ikawa watu wanakuja kumposa yule mwanamke, na mmoja katika wale waliokuja kuposa ni yeye yule ambaye alimwacha. Akawa sasa amejuta kwa kumwacha, na ameona kwa amehisi ya kuwa bado yule mke manake akumbuka yale mazuri walikuwako baina yao. Na hii ni aya ya Qur'an vile, wala tansaw alfadla bainakum, bali msisahau yale mazuri yaliyopita baina yenu. Kwa hivyo akawa kumbuka yote yale, na mwanamke naye aliposikia kuwa yule naye ameposa, akawa amkhitari yule kutoka kukhitari kuolewa na waume wengine, kwa sababu aona ya huyu tayari ajua siri zangu, mimi najua siri zake, kwenda kuanza maisha na mtu mpya ambaye humjui, basi hapo ngoja kutia mkono gizani. Afadhali huyu ambaye namjua, ambaye nimeishi naye muda wote na mazuri yake nayajua, na natamani yale mazuri yake yarudi. Kwa hivyo akamtaka yule yule. Sasa huyu ambaye ni ndugu yake huyu Maqal bin Yasar aliposikia kuwa mmoja aliyeposa ni yule, asema sikuozeshi, wewe ni mimi nilikuozesha kwa taabu zote, kisha kamwata tena hata hukumrudia mpaka ida imemalizika, basi sahau sahau sahau, sitoku. Sasa ikawa tatizo kubwa, maanake mwanamke yule amtaka yule, yule mume naye amtaka mwanamke, lakini ikawa huyu ndugu yake amekataa kutoa idhni. Na hapa nitakuja kutaja funzo lingine ambalo liko katika aya hii. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipoteremsha aya hii ya kuambia ya kuwa fala ta'dhuluhunna, basi msiwazuie, an yankihna azwajahunna. Tazama Mwenyezi Mungu atumia ibarat kuolewa na wale wale waume zao, manake maadamu ashamuoa huyo huyo ndiye mume wake, hata kama eda imemalizika, lakini maadamu huyo ndiye aliyemuoa, mwache huyo huyo amuoe, maadamu mwenyewe mwanamke amtaka na yule mume naye amtaka huyo mwanamke. Hii ndio aya ambayo yatumika katika kuonesha hata mwanamke ikiwa ameachwa bado huhitajia idhni ya wali, Sababu kuna watu ambao wanasema kuna kauli ya kuwa mwanamke bwana kisha kuolewa, wathayibu aula binafsiha, na thayib yeye aweza kujiozesha tu yeye mwenyewe. Hakuna masala haya ya kujiozesha, maanake hii ni kisa ambacho kiko na Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika kisa hichi ya kuonesha ya kuwa mwanamke hata kama ni thayib, hata kama yeye aliwahi kuolewa akaachwa, bado anahitajia idhni ya wali ili apate kuolewa. Mtu asitukulie kuwa kwa sababu yeye ashaolewa basi yeye aweza kwenda tu mwenyewe akajiozesha. Hakuna mambo ya kujiozesha mwenyewe. Aya nyingi zinazotaja masala ya kuozesha na kuoana inawaambia wanaume waozesheni, waozesheni wanawake. Na kitu ambacho chasisitizwa tu ni kuwa ikiwa mwanamke tayari ameshaolewa na akaachwa, basi yeye baba asimlazimishe au wali asimlazimishe kuolewa na mume ambaye hamtaki, kwa sababu kuna wali ijibari. Wali ijibari ni yule ambaye yeye aweza pengine akamwozesha binti yake kisha akamwambia baadaye, kama yule binti ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, babangu mimi ameniozesha mume bila ya kunishauri, na ameniozesha mume ambaye yuko sawa sawa, lakini hakunishauri mimi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khiari ni yako wewe, ya kuwa ikiwa wamtaka huyo mume utaishi naye, la kama humtaki basi nikuachishe hivi sasa. Akasema, la, mimi huyo mume sikumkataa, lakini nilikuwa nataka wanawake wajue haki zao katika Uislamu. Kwa hivyo si kwa mwanamke alimkataa yule mume, hakumkataa, lakini aliona vipi hata hakunitajia. Ndipo ilipoambiwa ya kuwa wanaume mababa na mawalii wawatake shauri, hata kama ni bikra msichana, mtake shauri kwa je, amekuja fulani amekutaka, wasemaje? Sasa mwanamke mara nyingine atasema nimekubali, mara nyingine atanyamaza tu, atateremsha kichwa chake. Sasa ndio Mtume akasema na wasukutu ridhaha, ile kunyamaza kwake itatukuliwa kuwa amekubali, sababu ikiwa hataki atasema sitaki,
Lakini ikiwa amenyamaza basi itatukuliwa kuwa amemkubali, lakini auna haya tu ya kusema, kwa sababu mwanamke situkule ni kama mwanamume. Mwanamke mara nyingi mambo kama haya kwake ni haya kubwa, kwa sababu kuambiwa kuwa sasa atakwenda kuishi na mwanamume ambaye watafuata kufanya mambo chungu nzima na yeye. Kwa hivyo si rahisi wanawake ambao wana haya zao kusema nilikubali, huwa si rahisi. Sasa huwa ni mara nyingine huwa yataka kidogo itumiwe busara pale katika jambo lile. Sasa wanawake wengine huteremsha nyuso zao tu, lakini huonesha ni ishara pengine kuwa amekubali. Kwa hivyo hivi ndio namna ambao pia inaathiri wale mababa na kina mama na kina wifi na nini kuingilia ndoa, ni katika mambo ambayo yanaathiri. Hakika ni mambo mengi ambayo nimeandika, lakini tutatosheka na haya kwa sababu ya kuwa wakati hauko upande wetu. Inshallah pengine tukipata fursa nyingine tutakuja kuyataja na mengine ambayo pia yanaleta utesi katika majumba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna asila, kama kuna mtu pia atakuwa na swali anaweza akaleta swali hili. Swali la kwanza, mwanamke kusema ni swali ni kwako Sheikh Imad. Mwanamke kusema yeye hachukii mke wa pili, lakini sharti amtafute yeye mwenyewe.
Naam.
Sasa hiyo itaangaliwaje katika?
Naam. Hizi ni katika hujja tu zinazotumika na baadhi ya madada zetu katika kulipinga jambo hili, kwa sababu naam, swali ni kuwa mwanamke amesema ya kuwa yeye hapingi mumewe kuoa mke wa pili, lakini awe mwanamke yule wa pili amemchagua yeye. Ndio tutasema ya kuwa hizi ni baadhi ya huja ambazo wanazitumia baadhi ya wanawake katika kulipinga hili jambo, kwa sababu pindi unapomwambia basi wewe ndiye mtafute, hatapatikana au atakwenda kutafuta mtu ambaye ajua hakika wewe hutomtaka. Sasa hili ni jambo ambalo hakika sivyo lilivyowekwa katika sheria. Sheria imeweka ya kuwa mwenye kutagua mke ni mume, si mke wa kwanza anayetagua mke. Kwa hivyo tukilikubali jambo tulikubali kabisa kabisa. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Na haikuwa kwa mwanamume mwenye kuamini mwanamume wala mwenye kuamini mwanamke, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapopitisha jambo basi wawe wana khiari. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema wayusallimu taslima, lazima wajisalimishe, kujisalimisha kabisa kabisa kwa amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa tutasema ya kuwa mwanamke mwanamume basi anapofanya haya afanye kwa busara kubwa na kwa kufikiria maslaha ya ndoa yake ya kwanza ile, na kufikiria yale ambayo yamepita baina yake yeye na yule mke wa kwanza, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao huya dharau yote hayo. Kwa mfano aweza kuwa mke wake wa kwanza yule amekuwa pengine akitoa mchango wake katika matumizi pale nyumbani, katika kujenga familia yao, katika kununuliwa vitu vingi pale nyumbani, jambo ambalo lilikuwa ni jukumu la mume, lakini kwa sababu mke ana nafasi akafanya hayo. Sasa yeye kumbe azibania pesa zake, azibania ndio enda kuoa mke wa pili. Hapo itakuwa ni makosa, itakuwa ni kama kwamba ametumia pesa za mke wake wa kwanza kwenda kuoa mke wa pili.
Swali jingine,
Naam.
je, mtu akiwa na mwanamke au anatafuta mchumba, lakini yule msichana akaweka sharti kwamba akinioa yu mwanamme lazima pia awe na mfanyakazi, niwekee mfanyakazi katika nyumba.
Naam. Naam. Kwa hakika masala ya mwanamke kuweka sharti ya mfanyikazi ni haki yake, kwa sababu katika sheria haikatazwi mwanamke kuweka sharti ambayo ni sharti halali, kwa yeye mathalan pengine atakuwa ni mtu ambaye pengine ameshughulika na jambo ambalo la kikazi na kadhalika, na mume anauweza kufanya hayo, lakini ikiwa mume hana uweza na akamkalifisha jambo kama hilo, itakuwa hapo haifai. Lakini akiwa mume ni muweza na mwenyewe akaikubali sharti hiyo, kwa sababu maadamu hawajaoana pale kuna ule msemo ya kuwa almuslimuna
Ala shurutihim ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu waweza kaikiana masharti yoyote yale maadamu hawakuhalalisha haramu wala hawakuharamisha halal. Liko hilo katika Uislamu, lakini isiwe ni baada ya kuoana sasa ndio aleta sharti hilo. Sasa mimi hapa siwezi kukaa katika nyumba hii mpaka kuwe na mfanyikazi, na mume pengine akawe hana uwezo wa kuweka mfanyikazi. Kwa hivyo kisheria ana haki mwanamke ikiwa ni kabla hajaolewa na mume ana uweza na akawa mwenyewe aona ya kuwa lile jambo litasaidia katika yeye kuitizama nyumba yake vizuri na kuiweka katika hali ya usawa, basi hakuna ubaya mtu kuweka sharti kama hiyo.
Naam. Swali jingine, hizi simu hizi zinachangia nini?
Naam. Naam.
Yani mathalan, je, ni miongoni mwa sababu au taamul, yani watu washirikiane vipi na hizi simu katika familia? Maanake pia ni mambo miongoni mwa.
Naam, hili ni moja ambalo ni jambo ambalo sikulitaja, lakini kwa vile kweli limeulizwa, hatuna budi tulitaje. Simu zachangia sana katika kuleta utesi katika majumba, kwa sababu mume anapokuwa na simu yake ikawa mke aifanyia ujasusi wakati wote, akitizama mara aone message ambayo message ile yaonesha haiko ya kawaida, ni mwanamke amwambie ya kuwa mimi leo sikupata usingizi na kufikiria wewe. Mambo kama haya hakika yanaleta misukosuko, na ni hivyo hivyo pengine mwanamume aione simu ya mwanamke pia iko katika hayo, au mwanamume awe kuna simu fulani zikiingia yeye huondoka pale mbele ya mke, basi ngoja ngoja kidogo, akatoka nje akaenda akazungumza pale, lazima kutaanza kuingia shaka shaka, kwa nini huyu akitaka kuzungumza akipigiwa na huyu fulani basi huwa azungumza nje. Haya ni mambo ambayo hakika yamechangia sana sana katika utesi. Lakini mimi nawapa ushauri mmoja mwanamume ambaye mathalan ana mke zaidi ya mmoja. Mume ana haki ya kujua mwanamke anazungumza na nani, lakini mke awe na subra. Ikiwa kuna mke wa pili mathalan na mke wa tatu, awe na subra ya kutokuwa na ule udaku wa kutaka kujua kuzungumzwa nini, au kutaka kuwa na access kuipata ile simu aiangalie, aichunguze kuna meseji gani nini, mke wa kwanza analeta meseji gani, mke wa pili analeta meseji gani, kwa sababu haya ni mambo ambayo kisha tapeleka katika kupatikana utesi. Kwa nini nakwambia maneno haya? Isipokuwa huyu anilenga mimi, maneno haya ni manake anaambia mimi. Basi mambo kama haya hakika ni mambo ambayo yanachangia vile vile. Kwa hivyo ikiwa mume ana zaidi ya mke mmoja, mume ana haki ya kuijua simu ya mkewe, lakini mke hapo yataka awe na subra katika kutaka kujua simu ya mumewe ina mambo gani ndani, kwa sababu inaweza kuwa ni mambo ambayo baina yake yeye na yule mke mwingine na hafai kuyajua, kama ambayo yake yeye pia haifai kujulikana na yule mke mwingine vile vile. Naam.
Naam. Swali jingine, kupitia hadithi ya almuslimuna ala shurutihim, je, inafaa mwanamke aweke sharti kwamba lau ukimuoa asiwe, yani usiweze kuoa mke mwingine?
Nimeona katika Pakistan wanayo mambo haya ya kuwa mwanamke anaweka sharti kuwa mume wangu akioa mke wa pili, basi mimi niwe na haki ya kutaka kubakia katika ndoa au kutoka katika ndoa. Wanaweka masharti hayo, naonyesha ni mambo ambayo yamenakishiwa na maulama na wakayapitisha ya kuwa mwanamke aweza kuweka sharti kama hiyo, ijapokuwa kimimi naona ya kuwa sharti kama hiyo itakuwa si nzuri kuwekwa katika ndoa ya Kiislamu, kwa sababu ndoa ya Kiislamu yenyewe tayari imeshaweka jambo hilo ya kuwa mume anayo haki ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Wallahu aalam.
Tayeb, swali jingine, masala ya alkafaa au alkufu katika ndoa, yani kwa mukhtasari, yani maelezo ya alkafaa labda.
Naam, alkafaa ni jambo ambalo liko katika Uislamu. Yani mke pinde anapoposwa na mume basi awe ni kufuu yake, yule ambaye atakumuoa. Kufuu manake nini? Kufuu manake ni kwa kuwa ni mtu ambaye aweza kuishi naye katika hali ambayo haitakuwa na msukosuko. Kwa mfano, ikiwa mtu mke amelelewa katika mazingara ambayo mathalan mume msichana Amezoea kuishi maisha aina fulani. Sasa aje mume kumposa mume ambaye atamtoa katika mazingira yale, enda akamweka katika mazingira ambayo ni tofauti kabisa. Kwa mfano amezoea yeye kuishi katika nyumba ina taa za umeme, kuna mfereji, kuna hivi kuna hivi. Amtukue mahali ende akaishi naye mahali ambako hakuna taa, hakuna mfereji, ndio ambiwa ni mambo kuteka maji kisimani, mambo kwenda kulima. Hapo itakuwa sasa hakuzoea maisha yale, basi pale huambiwa hakuna kafaa baina ya mume na mke. Lakini si masala ya ukabila kama wanavyofikiria baadhi ya watu, kwa sababu tunajua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kupinga sana mambo haya ya ukabila, mpaka akamlazimisha binti ya shangazi yake Zainab binti Jahsh kuolewa na mtu ambaye asili yake alikuwa ni mtumwa, naye ni Zaid ibn Haritha. Na zikaja aya za Qur'ani kuunga mkono ile vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mtume hakutaka kufanya hii ni ndoa ya kulazimishwa, lakini ilikuwa kwa kuweka sheria hapo ya kuonesha ya kuwa sheria ya Kiislamu haikuweka mbele mambo ya ukabila wala haikuweka mbele mambo ya ukoo, kama vile wanavyotukulia baadhi ya watu katika masala haya ya kafaa.
Naam, shukran. Swali jingine nataraji inawezekana ni swali ya mwisho, kulingana na alaka ya nasab kwako pamoja na Sheikh Al-Amin, kama kuna kalima ambayo unaweza ukazungumza kama muda wa dakika 4 mukhtasara, iwe iunganishe pamoja na hii.
Naam. Naam. Kwa hakika tukimkumbuka almarhum Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui ambaye amefanya kazi kubwa ya da'wa, ni kuwa bwana huyu yeye ni katika wale ambao walipata fursa ya kutoka katika ukoo wa ilmu, ukoo wa ilmu, kwa sababu babake ni mwanachuoni na babake alimsomesha Sheikh Suleiman bin Ali Al-Mazrui, kisha ikawa ni mwenye kumwozesha pia, na Sheikh Suleiman naye akawa ni mwenye kumlea Sheikh Lamini na kumwozesha binti yake. Kwa hivyo ikawa ile ilmu ilitoka kwa babake imeingia katika mikono ya Sheikh Suleiman bin Ali, ikatoka katika mikono ya Sheikh Suleiman bin Ali ikarudi kwa mtoto wa yule ambaye ni mwalimu wake. Na Sheikh Lamin bin Ali hakika alikuwa katika wanavyuoni ambao walikuwa tofauti sana na wanavyuoni waliobakia katika Afrika Mashariki. Ukisoma kitabu cha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ambacho amekiandika juu ya wanavyuoni wa Afrika Mashariki, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi amesoma kwa wanavyuoni wengi sana, lakini anasema ya kuwa hakuna katika walimu wangu aliyenifunua macho kama Sheikh Lamin. Yani Sheikh Lamin alikuwa ni tunaweza kusema ni wide reader. Hakuwa yeye watu wamfundisha kitabu cha minhaji basi ni kile kile cha minhaji. Kwa hivyo yeye katika darasa zake ni hiyo hiyo minhaji. La, alikuwa hatosheki na hayo. Yeye alikuwa akisoma na vitabu vingine na vingine na vingine. Kwa hivyo pia akawa encourage wanavyuoni wale wanafunzi wake, na utakuta wanafunzi wake wengi walikuwa ni hivyo hivyo pia. Ikiwa ni yeye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, ikiwa ni Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, wakawa wao pia wanajaribu kusoma vitabu vinginevyo ambavyo na Sheikh Mamun bin Suleiman pia ni hivyo hivyo. Nitawapa kisa kimoja ambacho pengine mtajua namna gani walikuwa hawa watu. Kuna kitabu au tafsiri yaitwa Al-Manar. Hii tafsiri ni tafsiri ambayo imeandikwa na Sheikh Muhammad Rashid Ridha ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa sana Misri. Na huyu Muhammad Rashid Ridha alikuwa ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Abdo. Sasa hii tafsiri ilikuwa watu wengi hawaijui katika hapa Afrika Mashariki, isipokuwa watu pengine ambao wamesoma kwa Sheikh Lamin. Kwa sababu mwenyewe Sheikh Lamini alikuwa akiwaambia mkisoma tafsiri ya Manar mtapata mambo haya kwa uwazi zaidi. Ameeleza kwa uwazi zaidi, na ni mtu ambaye ametaamak sana katika elimu kila aina, huyu Sheikh Muhammad Rashid Ridha. Na yeye asema ya kuwa ile tafsiri yake aiandika kutokamana na darsa za Sheikh Muhammad Abdo. Yani alikuwa akihudhuria darsa za Sheikh Muhammad Abdo, basi akinukulu yale yote alikuwa akizungumzwa, alafu ndo akaja akiandika tafsiri ile. Sasa wakati mmoja akaja shekhe mkubwa sana katika nyumba ya mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Lamin.
Alipokuwa amekuja yule shekhe, basi akamwambia, umewahi kuisoma tafsiri ya Manar? Manari? Manari huisikia tu, sikia jitu ovu, jitu hivi, jitu hivi. Sasa wao kuna baadhi ya mambo ambayo yako katika tafsiri ile hawayaungi mkono. Moja katika mambo ya kupinga mambo ya uzushi na mambo kama hayo na nini. Sasa watu wameipaka matope ile tafsiri na kuifanya kwa ni tafsiri mbaya. Bas sasa akamwambia basi hata nitakutafutia kitabu kingine usome. Akaenda akaitukua ile tafsiri Manar akamletea. Yeye hakujua ile ni tafsiri ya Manar. Akawa nkete isoma. Akaenda kwa muda akarudi akamkuta yuisoma ibada ile tafsiri. Sema kitabu kizuri sana hiki. Ni tafsiri gani? Akamwambia hiyo ndio tafsiri Manar. Akamwambia sisi kule kwetu waambiwa kwa ni tafsiri mbovu mno, waambiwa kwa ni mbaya sana, waambiwa kwa ina maneno maovu, ina maneno ya kafiri, lakini maneno mazuri, kila kitu kimetolewa hoja yake. Nafuata kwa ni. Basi utakuta namna hii ndivyo namna ambavyo Sheikh Lamin hakika aliwafunua macho maulama wengi sana, kwa sababu maulama walikuwa wamezoea ile kwenda kupiga magoti, wakasomeshwa kile kile kitabu akijua yule shekhe tu, lakini wewe ukitoka katika mahali pengine huonekana wewe kuwa labda umekhalif. Lakini yeye aliwafundisha wanafunzi wake ya kuwa wawe na jasara ya kusoma na kuona zile rai ambazo ni nyinginezo. Ni khiari yako, unataka kuzifuata utazifuata, hutaki kuzifuata utaziacha, lakini usiwe mtu ambaye wewe umefungika na kile kile ambacho umesomeshwa na shekhe wako tu. Kwa hivyo yeye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi asema ndiye Sheikh Lamin aliyenifunua mimi macho na akanifunua mdomo. Maana ilikuwa mdomo wake yeye akizungumza tu yale yale ambayo ameambiwa ni haya tu ya kuzungumzwa, hayo mengine yasizungumzwe. Lakini Sheikh Lamin alimpa uhuru wa kuweza kuzungumza mengi ambayo yalikuwa yamempitia katika moyo wake kwa yafaa au hayafai, na akafanya.